Pia tunaishi kwenye uhamisho. Tulio wengi tumepanga kwa shetani. Kwa shetani kuna tabu, kwa shetani kuna karaha, kwa shetani kuna adha, kwa shetani kuna shida. Yesu leo anatualika tumgeukie huyu mchungaji mwema, tumgeukie huyu mfalme wetu. Ndiyo Baba Mtakatifu anawaambia sasa na ninyi vijana, anasema muda wa ujana ndio muda wa kujiandalia maisha, ndio muda wa kutengeneza maisha, muda wa kuweka malengo, muda wa kufanya kazi kwa bidii, muda wa ndoto nyingi na matamanio mengi, muda wa mahangaiko, muda wa makuzi, muda wa majiundo. Hayo yote usipomshirikisha Mungu, ukimshirikisha shetani utaenda kombo, utapotea njia. Ndipo vijana tunapokumbushwa sasa kumshirikisha Mungu kwa njia ya sala. Matumaini yetu tunayapata tunapozungumza na Mungu. Vile tunavyotamani kuongea na wapendwa wetu, marafiki zetu, tunavyowatumia ujumbe, meseji zile, tunavyowapigia simu. Mungu anatamani tuzungumze naye hivyo. Katika dunia hii vijana, dunia ya leo inatualika tufungue macho, mioyo, akili na utashi, tuutazame ulimwengu huu wa sisi vijana, ninyi vijana ambao mnatamani mambo mengi mazuri. Nasema fungueni macho muutazame ulimwengu wenyewe mnavyoishi, macho ya kimwili, ya kiakili na ya kiroho. Mtaona kwamba dunia yetu tunamoishi humu inakwenda mbio, inakwenda kasi, ina mwendo kasi kama gari ambalo limekata tairi kwenye mteremko. Mwendo wake sio mzuri. Wanadamu wa leo wamekomaa katika uovu, wana tabia ya kushupalia mabaya na kugeuza mabaya kuwa mema na mema kuwa mabaya. Watu waovu wanaonekana kuwa ndio wema na wema wanaonekana kuwa ndio wabaya. Ndio dunia inavyowageuza. Ni ulimwengu ambamo watu wanataka kuwa huru, kujiamulia bila Mungu. Ni ulimwengu ambao mambo yake yanataka sisi tumwache Mungu, tumweke pembeni, tumweke Mungu elitatu, tumweke Mungu zero. Ni ulimwengu ambao kila mtu anatamani afanye yeye peke yake bila Mungu, tena kumfukuzia Mungu mbali katika maisha yetu ya kila siku, na badala yake kumkaribisha shetani kama mfalme na mtawala wa maisha yao. Wanadamu tumekuwa hatari, tumeamua kwa hiari yetu kumwalika shetani katika maisha yetu. Mimi mwanadamu, wewe mwanadamu, tumekuwa wa ajabu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, pamoja na zawadi kubwa ya akili na utashi, bado tunaona kuwa hatuwezi kufanikiwa bila kumruhusu shetani atende kazi pamoja na sisi. Waone watu katika biashara tunamwalika shetani, katika kilimo tunamwalika shetani, katika kazi zetu ofisini tunamwalika shetani, katika shughuli zetu za uongozi tunamwalika shetani, katika siasa tunamwalika shetani, hata kanisani kwa mbali tunamwalika shetani. Uone huu ulimwengu wa kisasa unavyovamiwa na kushambuliwa na vikali na shetani. Wasikie, utasikia dunia ya leo kuna Freemason wameweka namba za simu, ukitaka utajiri tupigie na sera zao. Wasikie wanaitwa Mafia ni group na hadithi zao. Wasikie wanaitwa Devil Worshippers, waabudu sanamu na vituko vyao. Wasikie waone waganga wa kienyeji na dawa zao za kupata wachumba, za kupata watajiri, za kuongeza nguvu. Basi tuishie hapo. Huu ndio ulimwengu wa leo, hii ndio dunia hatari tunayoishi sisi. Dunia angamizi kwa vijana na malengo yake, lakini na binadamu wengine. Tazama uvunjaji mkubwa wa amri za Mungu hadharani na ukiukwaji na uteteaji wa juhudi wa maovu. Usodoma na Ugomora ndio unatawala. Porneia ajabu imeibuka, yani ndugu na ndugu kuoana. Tazama maruweruwe ya wale wa mashoga na wasagaji. Ndio dunia tunayoishi vijana. Eti ndoa za jinsia moja turuhusu haki hiyo, wana haki yao. Mungu tuhurumie sisi, Mungu tusamehe kabisa, tumepotea. Kile kilichotokea kule Sodoma na Gomora Tazama chuki na fujo katika ndoa na familia. Tazama vituko vya wachumba wa leo. Mchumba wa siku moja, siku ya pili mmeachana. Kija kwenye ndoa ndo hatari. Sikia vita vya mataifa huko na huko, majanga ya kila aina ambayo mengi ni matokeo ya dhambi. Mengi ni matokeo ya kumwacha Mungu. Mengi ni matokeo ya kumweka Mungu pembeni. Tazama, kuna magonjwa ya ajabu yanaibuka siku hizi mpaka mengine hata huwezi kujua ya aina gani. Mengi ni matokeo ya dhambi. Vijana wapendwa, tazameni kwa marefu na mapana, na sisi wengine pia. Leo hii kile kinachoitwa ushetwanishaji mkubwa wa jamii ya binadamu, an intensive demonization of humankind, kumshetanisha binadamu. Ndio kuna utawala wa sasa huo. Naye mwanadamu amekubali kushetanishwa na kuingia katika himaya ya mfalme Shetani. Matokeo yake sasa, watu wengi ni wagonjwa, watu wengi hawana furaha, wengi hawana imani, hawana amani, wengi wamepoteza matumaini, wengi hawana uhuru tena, wamefungwa na Shetani. Wengi wanaishi kwa wasiwasi na mashaka. Katika hali hii ndio Baba Mtakatifu Francisco anawaalika vijana, anawaalika waamini wote, anasema kanisa la leo, ninyi vijana, na la kesho, tumruhusu Kristu mfalme atutawale, tumruhusu Kristu mfalme atuongoze, tumruhusu Kristu mfalme atufungulie ndoto zetu hizo azikamilishe. Mruhusu Kristu mfalme akupe mwanga katika giza la dunia hii. Jishikize kwa Yesu, jikamatishe kwa Yesu. Na Waswahili wanasema ukishikwa shikamana, usimwachie Yesu. Sisi wote hapa tunaalikwa, vijana mnaalikwa sasa kupeleka hiyo habari njema ya Kristu mfalme kwa kuwa wakarimu. Ukarimu unalipa. Pia tumesikia katika Injili Yesu anatoa mtihani wa mwisho, majibu yake yako hapa. Wale wanaotamani kufika mbinguni, bila shaka sisi wote hapa tunatamani kuingia mbinguni. Wote hapa tunatamani kuingia mbinguni, ndio maana tumekuja kanisani. Kama tulikuwa tunatamani kwenda mbinguni, tungeamua kupotelea. Wala leo hatungehangaika kufika hapa. Siku moja imetokea nikamwambia watu walikuwa wamechoka, akasema sasa sisi tumechoka, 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 tumechoka paroko. Sema nini? Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Kwa nini kila siku tunawataja watakatifu wazungu, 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 wazungu? Tunataka tumtaje mtakatifu wetu wenyewe. Yaani tunaposali kwenye sala zetu, baada ya kusema Mtakatifu Stefano, Mtakatifu sijui Paulo, Mtakatifu nani, tumtaje wa kutokea hapa. Kwa mfano wa kutokea hapa Kihesa, kanisa kuu, tumtaje mtakatifu wetu mwenyewe. Paroko akamwambia basi tufanye novena. Novena hiyo ya kusali ili tumpate mtakatifu wa kumtaja. Jamani, nani atajitolea akifika hapa? Tumpate mtakatifu ili tuwe tunamtaja kwenye misa, kwenye sala zetu tunamtaja. Basi wamefanya novena, wamemaliza novena. Paroko ndio akatokea akasema, jamani, baada ya kumaliza novena, Mungu ni mwema, amesikia novena yetu, amesikia sala zetu, anataka sasa sisi atuchagulie mtakatifu. Watu wakapiga makofi. Hey, wamejaa kanisani na wanapiga makofi. Tunampata mtakatifu wa kwetu wenyewe, tuwe tunamuomba. Basi akasema sasa nimepata njozi nichague mimi atakayekuwa mtakatifu. Lakini mimi mwenzenu naomba nisichague, sababu nikichagua watu wataanza kufikiria, mbona amempendelea? Kwa nini amewachagua kwaya ya Cecilia yule? Kwa nini amewachagua vijana? Kwa nini amewachagua Mwanamoyo? Kuna nini nyuma yake? Kwa nini amemchagua huyu baba? Wana ushirika gani?
Kwa hiyo padri akaamua kuomba, akasema mimi mwenzenu hiyo kesi sichagui. Sasa tunaomba mtu ajitolee mwenyewe. Kila mmoja mmoja walau ajitolee, lakini sharti ni moja tu, unapokuwa mtakatifu lazima ufe ndio tukutangaze mtakatifu. Nani ajitolee jamani? Hapa turuhusu sasa hivi tunataka Kihesa tuwe na mtakatifu. Basi tutakuwa tunasema kwa hiyo mtakatifu wa Yesu tuhurumie, Bikira Maria Consolata tuombee, haya mtakatifu wa kwetu. Tunamtaja. Nani ajitolee jamani? Tunyoshe mkono basi. Ila sharti hilo lazima ukubali kufa. Watu wakawa wanatazama.
Kama tunavyotazamana sisi hakuna kujitolea. Basi baadaye yule pale akasema, sasa jamani, mbona hakuna kujitolea? Tufanyaje? Tupige kura. Akasema basi bado tupige kura, tutafute kitambaa mwenye kitambaa chepesi tukirushe, kitakayemwangukia huyo atakuwa mtakatifu wa kanisa letu. Tutakuwa tunamtaja na kumuomba. Jamani, hampendi kwenda mbinguni vijana? Basi ajitolee mmoja kufa hapo sasa. Basi lakini huyu atakayekufa awe tayari moyoni. Huwezi kufa kikuangukia, lazima uwe tayari moyoni. Basi wakasema kalitafuta kitambaa, mama mwenye kitambaa chepesi, wakakirusha, upepo unapiga pa, kikaanza kwenda kinazunguka hicho kwa wanamoyo. Kwa nini? Moyo unasema sisi unajua hatujainjilisha bado, sisi hatujafanikiwa kwenda tunasali sana bado, tuko Kihesa hapa ndio tunasali.
Sio Kihesa, kanisa lao walikuwa wanataja.
Basi kimeenda kwa watoto sasa, Mungu hatujakuona leo, tumepika wali nyumbani, sasa tunakutafuta.
Kila mmoja anasema. Kimeenda kwa vijana sasa. Kwa vijana kila mmoja,
Mungu, unajua nimempata mchumba amenikubali jana tu.
Lakini kila mmoja alikuwa na ya kwake. Kwa wanakwaya sasa,
Mungu, yani na sisi tunainjilisha hapa, yani
tuache kwanza. Kimeenda kwa wababa sasa,
kipindi hiki cha kulima tumeshaandaa na mashamba.
Kimeenda kwa wamama sasa,
Unajua familia yangu
inategemea. Kwa hiyo kitambaa kikawa kinaelea hakitui. Baadaye kikarudi kwa paroko. Paroko naye bila shaka kimoyomoyo sasa,
unajua wananitegemea mimi.
Baadaye kitambaa kikatoka. Kwa hiyo wakakosa mtakatifu. Sisi leo nani hapa anataka kuwa mtakatifu? Tuwe tunamsema kila siku.
Kazi bila kufa.
Ila tumefika kanisani ili tutafute uzima wa, ili tuwe watakatifu. Sasa Kristo anatukumbusha kwamba ili tuwe watakatifu. Sasa ndio tumeisikia Injili ya leo. Inahusu hukumu ya mwisho itakayotolewa na Yesu mwana wa Mungu na mamlaka aliyopewa na Mungu. Hukumu hii ina haki, maana itatolewa kwa kila mmoja kadiri alivyoishuhudia imani yake, kadiri alivyoishi matendo ya huruma kwa kuwahurumia wengine, kadiri alivyoishi amri ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Na upendo kwa jirani, kipimo chake unavyomtendea Mungu, unavyomtendea mwenzako, kipimo chake unamtendea Mungu mwenyewe. Hapa anasema atabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Mbuzi ni ishara ya ukaidi, mbuzi ni ishara ya kiburi, mbuzi ni ishara ya kutaka kuwa huru, mbuzi ni ishara ya kuwa na majivuno, mbuzi ni ishara ya kutaka kutokumtegemea Mungu. Kondoo ni ishara ya utii, kondoo ni ishara ya unyenyekevu, kondoo ni ishara ya upole, kondoo ni ishara ya sadaka na majitoleo. Ndipo aliposema sasa wale wanaotaka kwenda mbinguni, basi Kristo anatuambia tujibidishe katika matendo ya huruma. Yapo matendo 14 ya huruma. Yapo matendo ya kimwili 7 na matendo ya kiroho 7. Ndio tumeyasikia katika Injili. Kwa hiyo tunapomaliza mwaka wa kanisa, ndugu zangu, tufanyie mahesabu na kujipima namna gani mimi nimeishi hayo matendo ya huruma, namna gani mimi nimetembea katika hayo. Mwisho wa dunia, ndugu zangu, hatutaulizwa ulikuwa una nyumba ngapi, ulikuwa na ghorofa ngapi, ulikuwa na utajiri kiasi gani benki, ulikuwa na nguvu kiasi gani, ulikuwa na mamlaka gani. Utakachoulizwa ni hiki hapa ambacho tunaambiwa sasa. Utakachoulizwa matendo 7 ya huruma ya kimwili ndiyo kuwalisha wenye njaa, kuwanywesha wenye kiu, kuwavika walio uchi, kuwakaribisha wageni, kuwatembelea wagonjwa na kuwafariji bila shaka na kuwaombea, kuwatembelea wafungwa na kuwapa faraja, kuwazika wafu. Ni tendo la huruma la kimwili, kuwazika wafu. Kuna baadhi yetu tunazoea kwenda kuzika kwa sababu tu amri ya serikali. Usipoenda na wewe utapata shida, wataenda kusaidia. Twende tukawazike wenzetu kwa sababu ni tendo la huruma. Yapo matendo 7 mengine ya huruma ya kiroho, ndiyo kuwashauri wenye mashaka,
Kuwafundisha wajinga, kuwaonya wakosefu, kuwafariji wenye huzuni, kusamehe waliokukosea, kuwavumilia wasumbufu na kuwaombea wazima na wafu. Na mwezi wa 11 tunasali kwa ajili ya kuwaombea wenzetu, ndugu zetu marehemu waliotutangulia, ili waweze kusamehewa, waweze kuingia mbinguni. Haya ndugu zangu, ndio tiketi ya wewe kuingilia mbinguni, ndio tiketi ya wewe kusema njoo mwanangu uliobarikiwa, njoo urithi uzima wa milele, njoo ushiriki furaha uliyoingoja muda mrefu, njoo ushiriki heri ya milele, njoo Yerusalemu ya mbinguni, mji usio na karaha kama miji yetu, mji usio na tabu, mji usio na mahangaiko, mji wa furaha, mji wa amani. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sisi wengi tunatafuta furaha, hata vijana mnatafuta furaha, hata mimi natafuta furaha, na wewe unatafuta furaha. Furaha hiyo unaitafuta katika nini? Wako wanaotafuta furaha katika kuwa na mali nyingi, kwa kila siku yeye ni mahangaiko kutafuta kutafuta kutafuta. Wako wanaotafuta furaha katika kutembea tembea tu, leo ameenda huku, leo ameenda huku, leo ameenda huku, basi apate furaha. Wapo wanaotafuta furaha kwa kuwa na marafiki wengi. Vijana mpo? Mapendo. Wapo wanaotafuta furaha kwa kuwa na wao wengi. Wapo wanaotafuta furaha katika kula, yani yeye akila tu yamefarijika sana. Wapo wanaotafuta furaha katika kunywa, yani akinywa hiki akinywa hiki, basi ndio anajipatia furaha. Basi wapo wanaotafuta furaha basi katika mambo yale ya ndoa, wakati wao sio wanandoa. Wapo wanaotafuta furaha, mambo mengi yapo wanaotafuta furaha. Wengine wanatafuta furaha katika kuvaa, yani akivaa vizuri anaona nimependeza, lakini atakapovua akibadilisha zingine, anarudi kule kule kwa jana. Hivyo ni viashiria vya furaha ya kudumu ambayo Mtakatifu Agustino anatuambia mioyo yetu haitatulia mpaka itulie kwa Mungu mwenyewe. Mahangaiko yetu hayatakoma mpaka tutakapokuwa tuna uhusiano, maungano sahihi na Mungu. Shida zetu hazitakoma mpaka tutakapokuwa tumetulia kwa Mungu Yesu Kristo huyo aliye mfalme. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Mtume Paulo katika somo la pili anatukumbusha kwamba wako maadui wengi ambao wanatuzingira sisi: majanga, tabu, shida, magonjwa, vifo na mahangaiko yote. Lakini anaeleza wazi kuwa kifo na ufufuko wake Yesu Kristo, Yesu alishinda mauti na dhambi, na kwa njia hiyo Mungu Baba amemtukuza. Baada ya kifo hiki cha mwanadamu, anabadilishiwa maisha mengine. Utawala wa shetani unakoma. Yesu Kristo mchungaji na mfalme atakuwa mmiliki wa maisha haya na mhukumu wa haki. Ndio maana Paulo anasema kwamba Kristo amefufuka katika wafu. Kama Kristo asingefufuka, sisi kuja kanisani ingekuwa kazi bure. Kama Kristo asingefufuka, sisi kusali ingekuwa bure. Kama Kristo asingefufuka, sisi kuhubiri ingekuwa ni bure. Kristo amefufuka, ndio tunapata matumaini hapo. Ndio Baba Mtakatifu anasema matumaini yetu yanalala katika fumbo la Pasaka, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, maana Paulo anasisitiza kuwa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala watakaofufuliwa. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa katika Adamu wote tutakufa, kadhalika katika Kristo wote tutahuishwa, ili mradi tu tuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Lakini kila mmoja mahali pake na muda wake. Mwinuko wake Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja siku ya mwisho. Hapo ndipo atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala huu wa kidunia na mamlaka zote na nguvu zake zote. Maana sherti amiliki yeye, hata mweke awaweke maadui wote chini ya miguu yake, na adui wa mwisho atakayebatilishwa, atakayeshindwa ni kifo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapofanya sherehe hizi za Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, nimesema basi tusali kwa ajili ya kuwaombea vijana wetu wote duniani, lakini kwa namna ya pekee vijana wetu hapa parokia ya Kihesa, vijana wa mjini hapa, basi waweze kuishi kadiri ya imani yao, waweze kumtegemea Mungu katika shughuli zao na kazi zao, ili Mungu aweze kuwabariki, Mungu aweze kuwaneemesha, Mungu aweze kuwajalia mafanikio. Lakini pia tusali kwa kuwaombea wana moyo mtakatifu wa Yesu wapate baraka katika utume wao na katika familia na majukumu yao. Wana Sali pia kwa kuwaombea wanakwaya wetu wa Mtakatifu Cecilia kwao waisali misa tarehe 22 ya mwezi huu ya msimamizi wao Mtakatifu Cecilia, na leo wanafanya sikukuu hiyo, sherehe hiyo, basi tuwaombee utume wao uwe utume uliotukuka, kazi yao ya baraka, kazi yao ya majitoleo basi izae matunda mema, wao wenyewe waongoke na wasaidie wengine kuongoka. Sisi sote tumgeukie Kristo mfalme na mtawala. Yeye kwake kuna mema mengi, kwake kuna heri, kwake kuna ahadi za kweli, sio za uongo, kwake hakuna ahadi za kisiasa. Ustawi na uhuru wa wanawe vinaujaza moyo wake. Kristo kwake tunaona fahari, kwake tunapasika kujisifu, kumtukuza Mungu na kumwadhimisha, tukiuiungama jina lake. Tumkiri Yesu Kristo mfalme popote pale kwamba ni Bwana wetu na Mungu wetu. Tumwamini yeye, tumsikilize yeye, tumtii yeye, tumfuate yeye, tumpokee yeye. Yeye ni mwaminifu, atatufikisha mbinguni, atatuambia njoni kwangu, atatuambia ondokeni ninyi mliolaaniwa mwende kwenye moto wa milele, atatuambia njoni kwangu ninyi mliobarikiwa, urithini ufalme wa Mungu uliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Tumsifu Yesu Kristo.